Shida ni kuangalia vile watu wanaongea. Wacha kusikiza watu. Wimbo nimesema, maombi imesema, wacha. Shida ni kusikiza nini? Shida ni kusikiza watu vile wanasema. Wacha watu waongee, kwa sababu wanafaa kuongea. Na ukiona kitu kinaongewa, elewa kiko na future, kwa sababu kitu ambaye hakiongewi hakina future, kilikufa kitambo. Kwa hivyo wacha kukasirika wakati watu wanaongea. Waambie achia hapa, ongea zaidi, kwa sababu miaka 70 inakuja, inakuja, na ikikuja ni lazima kila adui wako ajue ya kwamba miaka 70 ni ya kufunguliwa. Miaka 70 inakuanga ni watu kujishikanisha na wewe. Onokorwo ũtarĩ kanyamũ, makuonaga ta ũrĩ na kanyamũ. Hata kama huna kitu, wanaona kama uko na kitu. Hata kama hujalipa nyumba, wanaona ni kama unakaa kwa nyumba yako. Hata kama unaenda kwa saluni ukibagaina, wanaona hii nywele ni ya shiku, imeshukwa na pesa nyingi sana. Hawajui neema ya Bwana ikikuja, haikuji juu ya pesa, haikuji juu ya vile unavaa. Jehova anakuinua mpaka mbele ya maadui zako, mbele ya maadui zako, mbele ya maadui zako, mbele ya maadui zako, katika jina la Yesu Kristo. Inafanyanga hata maadui wako wakupende, hata kama walikuwa wamekuchukia. Jehova anatengeneza njia, wanakupenda. Jehova anatengeneza njia, wanakuheshimisha. Mtu alikuwa amechukiwa, mtu hangeweza kujilipia kwa hoteli, sasa anaingia na anakaa comfortable bila kuogopa kama nangoja mtu fulani, kwa sababu Jehova akikuja anakujanga anajitukuza kwa heshima zake, kwa sababu anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, na habadilishani utukufu wake na binadamu, habadilishani utukufu wake. Haleluya! Kwa hivyo wacha kuogopa. Ambia moyo mwingine, hesabu siku zako vizuri, hesabu siku zako vizuri. Kung'ang'ana kwako kutafika mwisho. Wacha watu waone kung'ang'ana kwako, lakini kutafika mwisho. Anza kuhesabu siku zako vizuri, anza kuhesabu siku zako vizuri. Haijalishi umefungwa siku ngapi, haijalishi umekufuata siku ngapi, lakini hiyo macho tu inakufuata ndio itatoa ushuhuda juu yako, ndio itatoa ushuhuda juu yako. Hiyo macho inaona ukifungiwa nyumba ndio itatoa ushuhuda juu yako. Hiyo macho inaona hufanyi kazi ndio itatoa ushuhuda juu yako, ndio itatoa ushuhuda juu ya maisha yako. Haleluya! Oh, haleluya! Ambia huyo mwingine tunasonga sasa. Ambia huyo mwingine anza kuhesabu masiku, anza kuhesabu masiku. Wacha kuangalia kile watu wanasema, angalia kile mbingu inanena, kwa sababu naona Mungu akitutumania, naona Mungu akitutumania, naona akikutumania, na akikutumania heshima zako zinalegea. Akikutumania hutang'ang'ana tena, akikutumania atakuchekesha. Mahali ulikuwa unakasirika hutakuwa unakasirika, kwa sababu wakati wa Babylon, oh, maraba shekerebo shanda rakasekaraba, huwezi kaa katika kifungo milele. Hakuna shida permanent, hakuna shida permanent. Haleluya, haleluya. Hebu endelee hapo chini, nasema nini? Hey, our God is a must planner. And I declare, he make a declaration that he has a good plan for us. Hallelujah. Not to harm us. Bwana Yesu Kristo sifiwe. And it is good to usome Biblia vizuri sana ya kwamba Mungu aliweza kudeclare. Hebu tusome Andro.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Hallelujah.
nanyi Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Ni mimi ninasema. Mungu anasema 70 days, hata kama haijafika alikuwa anajua atawafunguli.
Asema Bwana.
Haleluya. Watafunguliwa. Haleluya. Watatolewa vifungo. Kwa hivyo hata kama wakati huo alikuwa katika vifungo, Jehova alikuwa anasema najua siku 70, najua hiyo miaka ikifika nitafanya nini? Nitafungua. Kwa sababu ninajua mawazo ninayo. Haleluya. Ambia huyo mwingine mawazo Mungu si binadamu. Ambia huyo mwingine si binadamu. Ambia huyo mwingine binadamu anaweza ona umebarikiwa alitrita, lakini Mungu mawazo yake anaona iko sawa. Anaona mawazo yake anakupangia. Anaona mipango anakupangia, si ya kukumaliza, lakini ni ya kufanya wewe usimame katika jina la Yesu Kristo. Watu wakifikiri ni kuisha unaisha, kuliko kuisha, Jehova anakusimamisha. Jehova anakusimamisha. Watu wakifikiri biashara inaisha, Mungu anakusimamisha. Watu walikuwa wamekuwekea mipaka. Semeni wekeni mipaka kabisa. Wekeni kabisa. Lakini kuna Mungu anajua kuvunja nira. Kuna Mungu anajua kuvunja nira. Kuna Mungu anajua kuvunja nira. Wekeni mipaka kabisa. Lakini kuna Mungu macho yake haiwezi zuiliwa na mtu yeyote. Anakona damu na mwili, kwa sababu kazi yake ni ya kipekee. Kazi ya Jehova ni ya kipekee. Kazi ya Jehova ni ya kipekee. Wacha kuogopa. Wewe muite kwa haki na kweli, muite kwa uaminifu, muite kwa kunyenyekea, muite kwa upendo, nawe yale utakayoona itashangaza wengi, itashangaza wengi, itashangaza wengi, itashangaza jamii yako, itashangaza wake wako, mume wako, hata watoto wako, yeyote anayekujua. Hapo ni kusema unabadilishiwa jina, unabadilishiwa jina, unabadilishiwa jina, naye utukufu ukamrudia Jehova. Oh, Ashirabanganda, Reketereboshanda, Rekesekaraba. Ambia huyo mwingine usichoke kumtafuta, usichoke kumtafuta. No matter how times you are disappointed, no matter how times you have been crying, no matter how times you have been let down, there is God in heaven who is the comforter of those who mourn, who is the comforter of those who are wounded, who is the comforter of those who have been waiting upon his name. Oh, Arebashenderebonalabanda, Rikazekarabashanda, Rakazekereboshanda, Rekezekarabashanda, Rakatereboshanda. He is our comforter. He is our comforter. He knows how to give his people strength for those who are disappointed, those who despair with the life. No matter how many times you despair with life, God is the comforter. In the name of Jesus Christ. The last but not least, Romans 8:28.
Warumi 8:28. Nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Hallelujah. In everything God does, He do it for His own glory. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na anafanya kwa wale anaowapenda. Kwa hivyo wakati unaona unapitishiwa, not because you are hated, it is because God is training you. Hallelujah. Ndio uweze kuenda to another. Hebu wasomee tena.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Aha. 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 Kwa hivyo si kwa kila mmoja. Pia kuangalia, wacha kuuliza kwa nini? Kwa nini mimi? Wengine wanauliza kwa nini mimi? Kwa nini mimi ninapitia hii? Kwa nini nimekuwa disappointed mara kadhaa? Are you getting what I'm saying? Kwa nini mimi ninapitishiwa? Ambia huyo mwingine simama kidete. Haleluya. Wacha kujiuliza maswali, huwezi lala. Mimi nikiamua ni kulala, hata kama ni ugali na turungi ninakunywa, mimi tumbo yako haitakumbuka ati nianze kuuliza wewe nilikunywa turungi wapi? Because hii tumbo ndio inakulanga nini? Kuku. Ndiriaga yes. Haikulangi yes. Inakulanga ku. Hii tumbo ndio inakulanga kuku na hii tumbo ndio inakosanga. Tuko pamoja? Kwa hivyo hiyo nataka kusema nini? Hata wakati umeenda na hujauza, elewa kumwambia Bwana asanti. Hata wakati mambo imeharibika, elewa kumwambia Bwana asanti, kwa sababu unajua ni kwa nini unataka niyapitie haya. Na tena unapelekana na wale unao wapenda. Hupelekani na kila mmoja. Jehova hapelekani na kila mmoja, anapelekana na ule anayependa na wale aliochagua yeye. Leo nataka kujua ya kwamba elewa hata katika mapito yako kile unapitia, ya kwamba Mungu amekuchagua, ya kwamba Mungu anakufuata, ya kwamba Mungu amekugharamia katika hiyo maumivu yako. Hutaishia kwenye vita, hutaishia kwenye vita. Waliopanga uishie kwenye vita, hao ndio wataishia kwenye vita, lakini wewe Jehova anapelekana na wewe kwa sababu umechaguliwa. Nasema umechaguliwa. Aliamane dogwe, wewe hutaanguka. Sema mimi sitaanguka, mimi sitaisha. Wale walitaka nyumba yako ishe, zao ndio zitaisha katika jina la Yesu Kristo. Wale walisema nyumba yako, watoto wako hatasoma, zao ndio hazitasoma, zao ndio hazitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mambo yangu itasimama kwa sababu nimeelewa siri, nimechaguliwa na sijachaguliwa hapa duniani, nimechaguliwa mbinguni, nimechaguliwa mbinguni. Ati Mungu anapelekana na wale anaopenda, wale wamechaguliwa kulingana na kusudio lake. Huelewi? Wale wamechaguliwa na kusudio, si kusudio la binadamu, si kusudio la mamako, si kusudio la rafiki yako, si kusudio la mume wako ama la watoto wako, lakini kusudio la Mungu. Tutaenda mbali, tutaenda mbali. Oh. Kama ni wengine wangeulizwa, acha nikwambie, kama ni wengine wangeulizwa, wewe ungekuwa umeisha kitambo. Kegwere, kama ni wengine wangeulizwa, ungekuwa umeisha kitambo. Kama ni wengine wangeulizwa, wangeuliza huyo, kwa nini ukampatia ndoa mimi ukaninyima? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini huyo ukambariki na mtoto mimi ukaninyima? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu watu wamejaa na wivu, waambie wakae na wivu zao, lakini kusudio langu likae na Mungu. Kusudio langu likae na Mungu. Kwa hivyo juu ya kusudio la Mungu, kile Mungu ameamua kufanya, usitake nguvu za mtu. Haleluya. Kutoka leo shikwa na Mungu. Bora tu ujue kuhesabu masiku zako, ujue siku 70 zimefika. Haleluya.